Okay, hello guys. Naam, kutokana na sababu zilizoko nje ya uwezo wangu, siku ya leo nimeshindwa kurekodi video, lakini nimekuletea video hii nje ya sauti. Naam, na kwa siku ya leo nitakwenda kuendelea na zile application tano ambazo nilikuelekeza kwenye video yangu iliyopita kama inavyoonekana ikitokea kwenye cards hapo juu. Okay guys, siku ya leo nitakwenda kuanza na application ya kwanza wanaita YouTube, na nitakwenda kuonyesha jinsi ambavyo application hii inafanya kazi. Na moja kwa moja twende kwenye tutorial.
Ladies and gentlemen, let's get into the tutorial.
Naam, basi kitu cha kwanza ambacho nataka kufanya ni uingie kwenye Google Play Store, alafu uupdate YouTube application yako, alafu utaona ukisha update YouTube application yako, au kama ulikuwa bado hujadownload unatakiwa kuidownload upya. Naam, ukisha update YouTube yako utaifungua YouTube yako, basi utakwenda utagusa pale vile sehemu wamechora faili. Ukishagusa hapo sehemu umechora faili, na nikukumbushe tu kwamba usisahau kufuatilia video hii mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu video hii iko complicated sana na unatakiwa ufuatilie kwa makini ili uweze kuelewa. Naam, utakwenda kwenye ile tab ya mwisho iliyochora faili, ukishaigusa hiyo tab utaona imekuja button ya blue imekuandikia sign in, lakini kama umesha sign in haitakuja hiyo button, itakuja vitu vingine kabisa ambavyo ni options za aina nyingine, lakini kama bado huja sign in itakuja sign in. Kwa utagusa hapo sehemu ameandika sign in, itakuletea column moja hapo katikati imekuandikia add account. Utaminya hapo kwenye sehemu ameandika add account, utaingiza email yako, alafu utaingiza na password, alafu utaifunga YouTube yako. Ukishamaliza hivyo, yani ukishamaliza kuingiza hivyo, utaona imeload afu imerudi pale mwanzo. Kwa utaifunga alafu utaifungua upya. Ukifungua upya utaona pale chini column zimeongezeka zimekuwa tano, lakini column hizo hazina haja kwa sasa kwa sababu tunakwenda kufanya kitu kingine. Ukiangalia huku juu kabisa upande wa kushoto utaona kuna kidude cha mviringo kimejitokeza hivi, hapo hapo katikati kimechorwa herufi au kama ni picha au nini. Basi utakigusa hicho kidude. Ukishakigusa hicho kidude, naam, utaona imeload, afu baadaye utaona imekuletea sehemu wamekuwekea option nyingi, wamekuwekea hapo option nyingi, alafu utaona sehemu wameandika, sehemu ya kwanza kabisa hapo hivyo wamekuandikia my channel. Kwa utagusa hapo sehemu wamekuandikia my channel, utaona imetokea column nyingine katikati hapo imekuwekea sehemu ya kuandika jina la kwanza na sehemu ya kuandika jina la pili. Basi pale utaandika jina lako la kwanza la channel, alafu mwishoni utaandika jina lako la pili. Alafu ukimaliza utaminya sehemu wamekuandikia create channel. Utaona imeload. Ikimaliza kuload utaona imefungua channel yako jinsi ambavyo itakuwa. Basi ikishafungua channel yako jinsi ambavyo itakuwa, utakwenda pale pembeni, alafu utaona kuna alama ya setting hapo juu kabisa, utaigusa hiyo alama ya setting. Alafu ukishagusa hiyo alama ya setting utaona imekuletea setting za sehemu ya kuweka cover yako ya cover photo yako ya channel yako, sehemu ya kuweka profile yako. Kwa utagusa pale mwanzo kabisa kwenye picha pale kile kimviringo cha katikati cha picha, afu kisha kigusa hicho kimviringo cha katikati cha picha na utakwenda itakuletea ingia kwenye setting, utaingia kwenye tab ya permission hapo, uta enable vitu vyote ili uweze kuenable. Lakini kama ulikuwa tayari umesha enable, utaona tayari imeelekea sehemu ya picha na utachagua picha yako ambayo unaipenda na utaicrop pale au utaiacha kama ilivyo, alafu utaiupload. Ukisha upload utaona tayari imesha upload. Baada ya hapo utakwenda utakliki home, yani pale sehemu ya home pale vile kwenye zile kolamu nne pale chini utagusa pale sehemu amechora home. Kwa ukishagusa pale sehemu amechora home, utaona hapo juu kabisa wamekuwekea kialama cha kamera. Gusa hicho kialama cha kamera, utaona video zote zimetokea pale na utaweza kuchagua video yako makini kabisa. Alafu kisha chagua tu video yako, utaona ime Load pale, ikilodi ukiona video yako haijatokea subiria kwanza ilodi, afu ikisha load ikimaliza itatokea kama hivyo inavyokuonyesha hapo. Alafu sehemu ya chini utaona sehemu ya kuitrim, yani sehemu ya kuifupisha na kuirefusha. Lakini kama umeshakwisha kuiedit haina haja ya kufanya hivyo, lakini utaendelea hapo chini utaandika jina la video yako unataka liwe na jina gani. Alafu ukimaliza kuandika jina hilo utakuja utaandika description, labda mimi nitaamua kuandika neno subscribe. Ukishaona hiyo sehemu ameandika privacy, wewe nenda kaguse hapo sehemu ameandika public, alafu chagua option ya pili wameandika unlisted. Unachagua unlisted kwa sababu unlisted inakuwezesha wewe tu ndio kuangalia video hii na wale ambao utawatumia link, lakini ukishafanya setting kamaliza kabisa, ndipo utakuja utaiweka public na hapo watu wote wataweza kuiona. Utakuja hapa juu utaona kuna kidude cha blue kimechorwa kama kiroketi, alafu hicho kidude utakigusa, hicho kidude utaona itakupeleka sehemu ambapo video yako itaanza kuprocess, alafu ita-upload mpaka ikifika 100%. Utasubiria mpaka ikifika 100%, alafu utaendelea na process nyingine. Ikisha upload ikafika 100% kama unavyoona imemaliza. Hivyo gusa vidoti vitatu hapo pembeni, ukigusa hapo sehemu ameandika edit kama inavyokuonyesha hapo. Ukishagusa hapo sehemu amekuandikia edit, alafu ushuke huku chini kabisa kama mwanzo ulivyokuwa una upload, uguse sehemu ya privacy, alafu uminye uiweke kuwa public. Hapo naongelea hivyo kama umeshamaliza kuseti kwa jinsi ambavyo nitakwenda kuelekeza huko mbeleni jinsi ya kuseti vitu mbalimbali. Ukishamaliza kuseti ndio utakuja utaseti iwe public, alafu utakuwa umemaliza na kuupload video yako ya kwanza, na vile vile utakuwa tayari umeshatengeneza channel na utashare link kwa watu mbalimbali na utakuwa tayari una enjoy channel yako ya YouTube. Na kuhusu kulipwa na mambo mengine nitakwenda kuonyesha kwenye video zangu zijazo, na usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Muhimu zaidi ni kusubscribe na kukliki kengele hapo pembeni ili kila napotoa